Karibu tena mpenzi mtazamaji wa YouTube channel ya Abel Ntobi. Kama ni mpya hii, wefanya kusubscribe then una share ili kuweza kupata taarifa zote zitakazokuja katika channel hii. Leo ni mwendelezo wa hatua zile za kufata ili kufikia malengo yako, na hatua ya kwanza katika video iliyopita ilikuwa ni kuainisha kwa umakini kitu kinachotaka au kitu unachohitaji wewe. Hivyo basi leo tuangalie hatua ya pili ili kutimiza lengo lako. Hatua ya pili ni kuwa tayari kulipa gharama zote zinazohitajika. Kumbuka kuwa katika kila lengo unaloliweka kuna gharama zinazohitajika kulipwa. Hapa zinahusu zile gharama za kifedha, gharama za muda, gharama za kuongeza marafiki wapya, gharama za kuacha na kutafuta marafiki. Yaani unaacha marafiki wabaya, then unaangalia marafiki wapya wanaoendana na lengo lako. Kumbuka, ukimaliza kuziorodhesha gharama hizi, hakikisha unazipanga kulingana na umuhimu wake. Yaani ujue nini unaanza kufanya mwanzo ili nini kifanyike baadaye. Hivyo unapanga katika mfumo wa sequence and series. Lakini kumbuka, katika kila lengo unaloweka kuna gharama zake, ni lazima uzilipe. Hivyo kiwango chako cha gharama ulichoamua wewe kulipa, yani kwenye gharama za muda, gharama za kifedha, gharama za kutafuta marafiki, ndicho kitakachodhihirisha uzuri.